Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah bin Mas'ud naye amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu ummati Muhammad, la yaqra'u alqur'ana, hakika anaisoma Qur'an, min fatihatihi ila khatimatihi, kuanzia surati al-Fatiha mpaka mwisho wa Qur'an, ma yusqitu minhu harfan, haachi hata herufi moja katika kuisoma hiyo Qur'an. Wakad asqata al-amala bihi, lakini amekwenda kuanguka na kuiacha Qur'ani kuifanyia kazi. Leo watu wengi wamehifadhi Qur'an, lakini muangalie yule aliyohifadhi Qur'an ana tofauti gani na yule ambaye hajahifadhi Qur'an? Ana tofauti gani na yule ambaye hajameza kitabu cha Allah kwenye kichwa chake? Na maanisha, angalia matendo yao, mal farqu bainahuma, kuna tofauti gani baina ya wawili hao? Haya ndiyo maneno ambayo anayoyasema Abdullah bin Mas'ud. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 1 ukurasa 275, utakwenda kuyapata hayo maneno.